Ni kwa sababu Mungu mwenyewe amekuwa pamoja na sisi. Na kitu kikubwa ambacho tumeweza kufanya, kwanza mimi kama mtu ambaye nimepewa nafasi hiyo ya kufanya hilo jukumu kama mwalimu wa kwaya, kwa namna moja ama nyingine mimi mwenyewe kwanza nilijipanga, unaona, lakini pia unapokuwa mwalimu manake lazima ujue namna ya kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika kikundi ambacho kwaya, na ukizingatia ni kwaya ya vijana, kuna mambo mengi sana, lakini bado unahitaji kuchukuliana na vijana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mwalimu ni lazima ujifunze kuchukuliana na wanafunzi wako mwisho wa siku, kwa sababu unajua target ni ipi, basi mwisho wa siku mnakuja kufikia lengo ambalo mlikuwa mmekusudia.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Hicho ndicho kikubwa, na tunaamini pia Mungu mwenyewe ametusaidia na ndo ametufanikisha kufikia hapo.
Mm. Ndiyo ndugu mtazamaji, kwamba huyu mwalimu wa kwaya vijana ambaye sasa amefanikiwa kwa namna moja au nyingine kwenye hii kwaya vijana kituo cha uponyaji.
Ndio.
Lakini sasa nitaka nijue tu kwamba unawezaje, kwa sababu wewe ni nasikia ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi bado unasoma, unawekaje mipango yako katika hili kazi ya Bwana kama vile unavyofundisha wanafunzi na wewe mwenyewe unajipangaje mpaka unapata nafasi ya kuweza kuwafundisha vijana kama vile unavyowafundisha, na sasa hivi imekuwa kwaya nzuri sana?
Sawa sawa.
Mm.
Kikubwa ni kwamba kila jambo pia lina wakati wake.
Mm.
Ya, licha ya kwamba ni mwanafunzi, lakini pia unapata kuna muda ambao unakuwepo unaupata huo muda. Ukishaupata manake unatakiwa ufanye kazi nyingine nje na ile ambayo imezoeleka. Kama ni mwanafunzi manake muda ambao unapata unatakiwa pia uutumie kwa ajili ya kazi ya nani?
Mm.
Ya Mungu. Kwa hiyo unapopata wakati kama huo basi ninafanya pale ninapoweza.
Kwa hiyo mwalimu, kwa mfano kama leo nimeona kuna ujenzi hapa unaendelea kwenye hili kanisa kituo cha uponyaji hapa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa nawe pia pamoja na mambo mengi ambayo unayo, lakini umejihusisha nayo katika ujenzi huu.
Ndio, kikubwa ni kwamba tunajitahidi unapopata nafasi basi unafanya kazi ya Mungu ili kujiwekea hazina mbinguni ambapo hakuna wezi wala kile kitu ambacho umekitoa kama sadaka duniani basi huko mbinguni hakiwezi kikaharibika.
Mm.
Tunaamini siku moja kazi ya mikono yetu ambayo tunafanya kwenye madhabahu ya Mungu tutakuja tuikute siku moja huko mbinguni.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi kufanya tunapoweza.
Sasa utawaambiaje sasa kwa vijana ambao wako makanisani? Tunaona vijana wako wengi, kuna jumuiya ya vijana wengi, lakini unawaambiaje wale vijana ambao wanaweza kukuona sasa hivi na kukusikiliza?
Ndio.
Unawaambiaje kwa habari ya mambo ya Mungu, kwa jinsi ya kujitoa? Unawaambiaje? Maana yake ni vijana wachache sana wanaojitoa. Kwa mfano namuona pale kuna kijana mmoja anajenga pale. Ni vijana wachache anakuwa na fani zao, lakini hawezi kujitolea vile ipasavyo kwa Mungu.
Ndio.
Sasa wewe unajitoa katika pande zote, unasoma, lakini wakati huo pia unaweza kujitoa kama hivi mtu mwingine angejitetea kwamba mimi siwezi kwa sababu nina majukumu mengi. Wewe unawaambiaje vijana?
Kikubwa Biblia inamtazama kijana kama ni mtu muhimu pia katika kanisa.
Mm.
Kwa hiyo kama kijana ni lazima nguvu zako uzitoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Manake ukifanya kinyume na hapo, tunategemea kila kitu ambacho tunaweza tukafanikiwa kwenye maisha, chanzo kikubwa ni Mungu. Kwa hiyo kama chanzo